Nikukaribishe katika sehemu ya sita na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inaitwa Shangazi Alinigeuza Mwanamke Ili Nisagane Naye. Sehemu ya sita na ya mwisho. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya tano tulipoishia ni pale ambapo Ashley binti yake na Mr. Stone alikuwa akithibitisha kuwa na ujauzito wa Deborah. Nini kilichoendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya sita ujue nini kilichoendelea. Lakini pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutoka hapa Stori za Mambo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Karibu tusonge nayo. Ilikuwa ni fedhea na aibu iliyopitiliza mbele ya baba yake mzazi. Ashley alithibitisha kuwa na mimba ya Dee. Mr. Stone hakuweza kustahimili hata kidogo, akasimama na kuondoka zake kabisa mezani. Shangazi yake naye kwa aibu akanyanyuka huyo na kupotea chumbani. Da, Ash umecheza vizuri sana ise. Hivi unayo kweli au unaigiza? Aliuliza Jay. Jay, nina mimba na ni muda, sema nilikuwa sijamwambia hata mpenzi wangu. Nilikuwa nataka kupiga penye mshono. Ah, ise kweli unajua kusoma alama za nyakati. Haya mzee baba, furahia sasa, unaenda kuitwa baba. Hisia kali zilimshika, zilikuwa ni za furaha, huzuni na hasira. Huzuni na hasira ni kwa sababu aliishi kwa kuaminishwa yeye ni sawa na mwanamke tu, lakini furaha ilizidi kwa sababu siku hiyo ndiyo alihakikisha kabisa kuwa yeye ni mwanaume, tena na uwezo kabisa wa kumzalisha mwanamke. Machozi yalimtoka Dee, akalia sana kwa furaha. Siku ile ndiyo kila kilichobaki kiliondoka kabisa, vyote ambavyo vilimfanya amini yeye ni mwanamke vilikufa na kupotea. Hapo umbo lake nalo lilikuwa lishaanza kubadilika japo sio sana. Asante Ash. Asante pia mme wangu. Nakupenda. Nakupenda sana. Dee pamoja na Ash walikumbatiana kwa furaha sana. Jay akawa anapigia makofi akifurahia habari zile njema ambazo zilikuja kwa wakati mwafaka kabisa. Mungu ni mwema wakati wote. Furaha ilizidi, wakabebana na kwenda chumbani kwa Ash. Siku hiyo walilala wote usiku mzima kwa mara ya kwanza tangu waanze mahusiano yao, na wala hawakuwa na sababu ya kuogopa tena. Kila kitu kilikuwa wazi kuwa ni wapenzi na wanapendana sana. Sasa Jay alikuwa akiogopa kuniambia kuwa Ash ana mimba ya Dee. Aliamini kabisa hata mimi nampenda Dee na ndio maana nimejitoa kwa kila kitu ili kuhakikisha anatoka katika utumwa ule. Alishindwa kabisa kuniambia chochote. Kila aliposhika simu yake kunitumia message, alikuwa anaandika nafuta, anaandika nafuta. Mwisho akaiweka simu yake mfukoni na kuingia chumbani. Vipi, mbona unapanga vitu? Tunaondoka Jay, tunarudi Tanzania. Lini? Kesho. What? Mbona ghafla hivyo? Si ulisema wiki ijayo wewe? Kwani unataka nini Jay? Unataka mimi niendelee kukaa hapa nimuone Deborah akiwa anaenda kuitwa baba? Nimuone Asha akibagua vyakula na kutapika kisa kojo la Debo? Sasa singesubiri sasa tufanye utaratibu tuondoke vizuri. Sina cha kusubiri. Kama ni aibu nimeshaipata inatosha. Lakini yote si ulisababisha wewe. Unawezaje kufanya mambo ya ajabu hivi lakini? Jay, hata ukinilaumu ni sawa tu, lakini moyoni mwangu nawachukia wanaume. Kidogo linifanya nianze kujutia maamuzi yangu ya kuwachukia. Lakini tangu nilipogundua kuwa wewe ni shushushu, wakuja kwangu kwa mapenzi ila kuja kuniharibia mambo yangu, nasema nawachukia. Nawachukia sana sana. Alifoka shangazi akapiga makelele, lakini hakuwa na bahati. Kijana aliyesimama mbele yake anajua ni namna gani ya kumtuliza. Anajua mshike wapi atulie na alichomoe kufuli lake mwenyewe bila kushurutishwa. Jay alimvuta na kumkumbatia kwa nguvu, kisha akapitisha mkono wake na kuanza kumpapasa nyuma ya shingo. Hapo shangazi akakurupuka we, lakini mwisho akatulia mwenyewe. Jay, niache. Niache. Kilichotokea kimetokea. Kuku akaelekea Kibra mwenyewe na kuchinjwa na kisu kikali sana, akabaki anarukaruka tu na ugomvi ukawa umeishia hapo. Basi asubuhi kulikuwa na kikao kikubwa sana. Mr. Stone aliamka uso umekuwa mwekundu kama nyanya ya Morogoro msamvu. Aliwaita wote asubuhi asubuhi, alikuwa amekasirika kiasi cha kutosha. Ilikuwa ni zaidi ya aibu kwake. Alifedheheshwa sana.
Sina mjadala. Hizo ni tiketi zenu na hapa nitabaki mwenyewe. Lakini baba, ni hakuna cha lakini, wote mnaondoka. Beba kilicho chako, ondoka hapa. Potea wewe na kidume chako. Mr. Stone alikuwa na wivu na hasira kwa wakati mmoja. Hakuna ambacho angesema akakisikia kwa wakati ule kabisa, hakuna. Tiketi zilisoma kesho yake waanze safari. Kwa hiyo walikuwa na siku moja tu ya kujiandaa. Sio Ash, J, Shangazi na D. Wote walitakiwa kuondoka na tiketi zao wote zilisoma Tanzania. Baba, naomba nikae hapa. Ash, nitakuua. Kwa usalama wako potea kwenye macho yangu. Mimi naondoka hapa leo. Nikirudi kesho nikute hii nyumba iko nyeupe. Mr. Stone alikuwa jiwe haswa siku ile. Maamuzi yake magumu aliyachukua bila kupepesa macho. Aliondoka kweli na kuwaacha wahanga wanaangaliana tu. Shangazi alikuwa na hasira sana kwa sababu alijua mihela yote aliyokuwa anapata kutoka kwa Mr. Stone imepotea. Bosi kanuna tayari, wala hakukuwa na la kufanya. Siku hiyo ukimya ulikuwa ni mwingi sana. Kila mtu alikuwa anaiwaza safari ya kesho ambayo haikuwa imepangwa. Kibaya zaidi ni Jay aliponitafuta kwenye simu yangu, sikuwa napatikana. Alinitafuta sana na sikuwa nimempata na anwani yangu ya makazi ninayoishi wala namba ya nyumba. Jay alitaka kunitaarifu juu ya safari ile ya ghafla, lakini bahati mbaya sikuwa hewani. Hilo lilimuumiza sana kichwa. Vipi, umeongea na Zebi? Aliuliza Debora. Hapatikani. Sasa itakuwaje? Sijui. Hatimaye siku ilifika, wakabeba kile kilichokuwa kinawahusu, wakaiacha nyumba Mr. Stone. Yaani hata gari waliotumia kwenda nalo airport ilikuwa ni gari la abiria. Mpaka wanaingia kwenye ndege, ndege inaruka, bado simu yangu haikuwa hewani kabisa. Dia alikuwa akiniulizia kila muda, lakini jibu lilikuwa lile lile. Basi kila safari ilikuwa ina mwisho wake. Hatimaye akafika Tanzania. Ndege ikatua matairi yake kwenye taifa lililokombolewa na jemedari, mtu wa heshima kutoka Butiama. Kwa Hashi ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika Tanzania, wala hakuwa anaelewa pa kuelekea. Kimbembe kilikuja walipofika kwenye taksi. Shangazi akamkataa D na Ash, akawataka washike njia yao. Jay alishika kichwa asiamini maamuzi ya shangazi. Nimesema hivi, wewe unajiona mwanaume sasa hivi? Sasa nataka uende ukapambane umlishe huyo mzungu wako. Mimi sitahusika na chochote kuhusiana na wewe. Mwanaume wa kweli hawezi kushindwa kumlisha mwanamke mmoja. Shangazi, mimi naishije? Basi tafadhali naomba umchukue hata Ash. Mimi nitateseka mitaani. Unajua hata sijawahi kubeba zege shangazi. Hainihusu. Wewe je, kama unapanda kwenye gari panda, na kama unabaki hapa ujue mimi na wewe it's over. Bas, tumeishia hapa. Jay alibaki amesimama tu, hakuwa na waza jambo lile kutokea. Alisikitika sana. Akachukua laini yake ya Tanzania akaiweka na kujaribu kunitafuta hewani, lakini bado hakunipata hata kwa WhatsApp. Hakuwa na namna, ule ulikuwa ni msalaba wake tayari. Kwa hiyo hakuwa na budi kuubeba. Alikuwa na pesa kama 700,000 hivi kwenye akaunti yake. Akakodi teksi hadi kwake Kinondoni. Akakuta chumba chake kipo kama alivyokiacha. Lakini kabla hajaingia ndani tu mwenye nyumba akafika. Afadhali nimekuona sasa. Utachagua niipe pesa yangu au funguo yangu? Baba, yani hapa nina matatizo. Matatizo alafu namuona mzungu hapa. Acha uswahili kijana. Nazijua taarifa zako zote ujue. Najua ulikuwa Ulaya. Sasa leta hayo madola ni change mimi ile maisha. Nakuwa na namna. Mwenye nyumba akachukua 300,000 yake, kwa hiyo akabaki na shilingi kama 200,000 hivi na kitu. Akaufungua mlango akaingia ndani. Ilibidi mzungu akae nje kwanza. Yeye na Di wakaanza kufanya usafi ndani, ndipo akaingia. Kulikuwa na gesi, wakapika chakula vya kibongo. Asha akala kisha akatapika sana. Alikuwa hajawahi kabisa kula vyakula aina ile. Ilibidi atafutiwe anachokitaka supermarket, angalau akala roho yake ikaridhika. Kumbuka hapo baba yake hajampa hata senti na akaunti zote zimezuiliwa. 200,000 na ushenge watosha kula katika majuma kadhaa. Muda huo wakijipanga kuanza upya. Maana Jay ilikuwa imetoka muda, kwa hiyo hata michongo ya kazi ilikuwa haipo tena. Kibaya zaidi, aliposema hana pesa, marafiki zake walikuwa hawamuelewi kabisa. Waliamini hawezi kukosa pesa na ametoka Ulaya. Vyakula alivyokula Ash vilikuwa vya gharama kubwa mno. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tu na siku kadhaa 200,000 yote ikakatika. Jay akaona kabisa ameingia cha kike, akaanza kutafuta vibarua vya huku na kule. Akaanza kumchukua Di waende kufanya vibarua vya ujenzi.
Kiufupi wakawa wanajichanganya huku na kule ili maisha yaende. Basi siku moja walipokuwa kibaruani walishangaa maaskari wamekuja na defender, wakalipaki na kuwafuata. Hawakuwa na hofu yoyote, lakini walishangaa wale maaskari wanamzingira Jay na kumwamrisha apige magoti. Naro, piga magoti chini. Ulijua tutakamata eh? Nimefanya nini? Kelele. Sasa sinakuuliza tu nimefanya. Wala kumalizia kuongea alipigwa kofi zito, akahisi dunia inazunguka, kisha akapigwa mtama kapaa juu kabla hajatua tu, akadakwa na Tanganyika jeki, akatupiliwa ndani ya defender. Dia alishika kichwa tu akaanza kuwaza hapo anaishije bila Jay. Ilibidi amfuate tu kwa nyuma ili kujua nini kimetokea na Jay anashtakiwa kwa kosa gani. Alifika mpaka kituoni, akawakuta maaskari akawauliza, lakini alichojibiwa kilimshtua sana. Jay alikuwa anashtakiwa kwa kesi nzito sana. Hii ni kesi ya mauaji na ubakaji, haina dhamana. Kwanza huyu tumemtafuta siku nyingi sana, hatimaye leo tumempata. Wenzake washahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Dee alishika kichwa, aliona jinsi dunia ilivyokuwa kubwa kwake, maisha ya kujua anaendesha vipi bila Jay. Hakuwahi kuwa mtoto wa mtaani kabisa. Kwanza alilelewa kimayai mayai, anajua kuosha vyombo, kupika na kadhalika, lakini sio kazi hizi zenye kuhitaji nguvu kabisa. Kila kitu kilibadilika, maisha yakawa magumu mno kwa upande wao. Ni kama ardhi ya chini ilikuja juu na chini ikashuka chini. Naam, jua likaanza kuchomoza kutoka magharibi na sio mashariki tena. Angefanya nini tena Dee? Maisha yake yote hakuwahi kuwa na majukumu. Ameishi kama kifaranga ndani ya yai kwa muda wote wa maisha yake mpaka alipofikia hapo. Kuhusiana na Ash ndio usiseme kabisa jamani, maana alikuwa ni mzungu, hata kusema afanye hiki au kile kupunguza ukali wa maisha haikuwezekana kabisa. Kesi ya Jay ilikuwa kubwa mno. Alikuwa anatuhumiwa kwa kumbaka mwanafunzi na kumuua yeye na wenzake ambao walishakwisha hukumiwa tayari. Dee wala hakuwa anapata muda wa kuonana mara kwa mara na Jay, maana kesi yake ilikuwa ni nzito. Alikuwa mahabusu anasubiri kwenda kuhukumiwa tu. Wenzake wote walikuwa wamemtaja na wakahukumiwa, japo alikuwa anakataa kuwa hakuhusika na ile kesi. Ilibidi aanze kujiongeza tu, akaanza kuzunguka huku na huko kutafuta kazi na kubagua kazi. Alifanya kazi kwa bidii sana, kazi ambazo hata hakuwahi kuwaza ipo siku atazifanya. Hiyo ilimfanya kupungua kwa kasi sana, alikonda sana, na wakati huo nao Mungu akaanza kufanya maajabu yake. Wakati ule wa maisha kuwa magumu na kazi ikawa ngumu, Dee akaanza kupunguza ile hali ya kuonekana mwanamke, shepu lake likaisha na hata chuchu zake zikaanza kuingia ndani, sababu wala zikuwa zake hizo, ni mambo ya wazungu tu. Mwili wake ukaanza kujengeka misuli kwa kazi ngumu alizokuwa anafanya. Dee akaanza kuwa mwanaume kamili. Ashley alikaza we, lakini mwisho wa siku akaona kabisa anaenda kumuua Dee kwa mawazo. Akaanza taratibu kujifunza kula vyakula vya kawaida, vyakula ambavyo kila Mtanzania anaweza kula kwa kipato cha kawaida kabisa. Hiyo kidogo ikampa nafuu Dee, japo sio sana, bado ilimuia ngumu sana kupata kazi kwa sababu hakuwa na mzunguko wa watu wengi aliokuwa anafahamiana nao. Hiyo kidogo ilimpa nafuu Dee, japo sio sana, bado ilimuia vigumu sana kupata kazi kwa sababu hakuwa na mzunguko wa watu wengi aliokuwa akifahamiana nao. Hali ilizidi kuwa tete zaidi pale ambapo kazi zilianza kukosekana kabisa. Akawa kila akienda kutafuta vibarua na kosa. Ile hali ilimuumiza mno. Wakaanza kutumia akiba ndani nayo ikaisha kwa sababu haikuwa kubwa sana. Ndipo hapo Asha akaanza kutoa vitu vyake vya thamani, ndipo wakaendelea kuishi. Pete na mikufu ya dhahabu ya Ash iliuzwa na kuwezesha kupata mtaji na vitu vidogo vidogo kama nguo, mikanda, viatu na kadhalika. Dee akaanza kujichanganya mara Kariakoo mara Karume, ili mradi tu maisha yaende. Kweli hapo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ugumu wa maisha ukawa umepungua sana. Angalau hapo akapata kumletea Ash chakula alichokuwa kikitaka, maana hapo tumbo nalo lilikuwa likui bure. Lilikuwa huku likikataa baadhi ya vyakula, jambo ambalo ni kawaida kwa mama mjamzito. Wanasema kama hakuna bahati hakuna bahati tu. Basi mtaji wake ulikuwa sana na akaanza hata kuvaa vizuri Dee, ambaye hata muonekano wake sasa kwa nje ulikuwa ni wa kiume haswa. Siku moja akiwa zake Kariakoo kwenye kibanda chake, mgambo akapita na kukusanya kila kitu. Wakabomoa kibanda chake na wenzake wote, kisha vitu vyao vikachukuliwa. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwake. Alilia kama mtoto mdogo vile.
Kile kibanda kilikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yake. Mtaji ukawa umepotea kabisa. Ule mwanga ulioanza kuangaza kwenye maisha yake ukazima ghafla. Kisa kikatanda machoni. Hapo swali likaja, anapata wapi tena mtaji mwingine wa kuendeleza biashara yake hiyo ya umachinga? Kichwa chini, mikono juu, ndio mwendo alioingia nao nyumbani. Akamkuta binti wa kizungu anachambua tembele. Ashley akamtazama tu akajua hayuko sawa. Akampokea begi lake kisha akaingia naye ndani. Huzuni aliyoiona juu ya uso wa mwanaume wake ilimtisha. Mume wangu, kuna nini? Nini tena baba? Unanitisha. Ilikuwa ni ngumu kueleza nini kimetokea. Alikuwa anahisi uchungu uliopitiliza kiasi kwamba hakuweza kabisa kuongea. Njia pekee aliona ya kuipooza nafsi yake ni kuyaruhusu machozi yake kutoka tu. Alilia kama mtoto mdogo. Asha akaanza kumbembeleza. Aliponyamaza tu na kumsimulia kilichotokea, Asha akaipokea kile kilio naye akaanza kulia kwa uchungu sana. Pia akaanza tena kumbembeleza Ash. Lakini mara ghafla alipokuwa katika huzuni ile, wakasikia mlango unagongwa. Walishtuka na kujifuta machozi yao, wakajiweka sawa, na muda huo mlango ukiwa bado unaendelea kugongwa. Nani? Aliuliza Di. Ni mimi. Ile sauti ya mgongaji ilikuwa sio ngeni masikioni mwake. Di alikurupuka kama chizi na kukimbilia mlango. Nilipoteza simu yangu, nikapoteza kila kitu. Sikuwa na mawasiliano ya J wala D. Hata niliponunua sikuwa na namba yake tena kabisa. Hiyo ilinifanya nihuzunike sana. Nikaanza kuwaza ni wapi nitapata mawasiliano ili nijue J alipo. Ilibidi nisubiri kupata laini yangu. Nilipoirudisha tu nikakutana na message kibao za J akiniambia wanaondoka Finland. Zingine zikaja zikinitaarifu kuwa wamefika salama Tanzania. Nikajaribu kutafuta laini lakini hakupatikana tena. Nilijaribu tena na tena lakini simu ya J wala haikuwa hewani kabisa. Hali hiyo ilinifanya nianze mbinu mpya za kuacha chuo ili nirudi Tanzania. Haikuwa rahisi hata kidogo ni washawishi tena wanirudishe nyumbani. Mtu pekee maybe nilijua anaweza kulifanya lile swala likawezekana ni bibi yangu kipenzi. Hapo pekee ndipo nilipokuwa tumaini langu. Nikaanza kumpigia simu mara kwa mara, namlilia kuwa hali ya hewa hii inanikataa, maana mama alikuwa hataki kabisa hata kunisikia. Nilimlilia bibi nikaanza kumtisha nitakufa, hali yangu ni mbaya. Na hapo bibi hakukubali hata kidogo. Akaanza kunifanyia utaratibu mwenyewe. Haikuwa rahisi hata kidogo, ilibidi zijengwe hoja nzito kunitoa chuoni pale. Kwanza walikuwa wamenipenda sana kutokana na uchotara wangu, ulinipa mshepu wa maana. Wakaanza kuniambia nijiingize kwenye mambo ya urembo na wanamitindo pale pale chuoni. Ukiachana na uzuri wangu pia akili zilikuwemo. Hiyo ilinifanya nitengeneze urafiki na watu wengi sana. Kila mtu hakukubali niliposema naacha chuo kwa sababu ya maisha ya kule yamenishinda. Ilibidi nguvu kubwa sana itumike. Siku zikakatika nikiwa nazidi kusotea kurudi Tanzania. Mama hakutaka kabisa hata kuongea na mimi. Ni bibi ndiye aliyenipambania akishirikiana na marafiki zake, mwisho jambo likawezekana. Siku ambayo bibi ananipa taarifa za kurejea Tanzania nilifurahi mno. Furaha ile ilimfanya hata bibi naye aniulize, wewe, mbona unafurahi hivyo? Bibi, wewe acha tu shoga yangu, ngoja nianze kuandaa nguo za kuvaa kabisa. Wewe mwana wewe, kuna usalama kweli? Upo tu bibi wangu wa kutosha, wewe tu acha wasiwasi wako. Kwa hiyo umesema naondoka lini? Kesho kutwa. Sawa bibi, nakupenda eh? Asante. Hatimaye siku ikafika nikawaaga marafiki zangu ambao waliniahidi siku akija Tanzania nitakuwa mwenyeji wao. Waliipenda sana Tanzania kwa sababu ya simulizi zangu ya juu ya fahari ya Tanzania. Wengine walisema watanimisi sana kwa sababu nilikuwa nikiwasomea hadithi za Jack Mambo kisha nawasimulia. Wakasema nani atawasimulia tena? Hatimaye nikarejea Tanzania nikiwa na tabasamu pana usoni mwangu. Nikaanza kumtafuta Jay lakini sikumpata kabisa kwenye simu. Nilitamani niende kwake Kinondoni niliposhuka tu kwenye ndege, lakini bibi yangu alikuja kunipokea wala sikuweza kabisa. Mjukuu wangu huyo, bibi huyo. Basi tulikumbatiana kwa furaha mno mno.
Bibi akaamini kweli nilikuwa nateseka Ulaya, maana nilipungua sana. Bibi, mama yuko wapi? Nilimuuliza muda huo tuko njiani tunaelekea kwa bibi. Naomba kabisa usionane na mama yako. Ana hasira, anatamani akushike akuvunje shingo yako. Yaani alikataa kabisa kukurudisha. Mama sijui tu. Na bibi unatuficha babu yetu alikuwa Osama. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mchepuko wa Osama. Umeshaanza utani wako. Sasa nimtanie nani mke mwenzangu jamani? Wewe sema tu kama mume wetu alikuwa Osama mimi nijue. Nitakupiga nikuumize. Sikuenda kwa mama yangu kuhofia kipigo, hapana. Maana ukiachana na kudeka tu, lakini nilijua kabisa nimefanya makosa. Kwa hiyo kukutana na yule mwanamke ilikuwa ni kujiingiza katika mto wenye mamba huku najiona. Mara baada ya siku mbili nikatoka, safari haikuwa kwingine. Nilikuwa naelekea kwa Jay. Niliamini kupitia yeye nitajua D alipo. Sikupotea japo kulikuwa na vichochoro vingi. Nilipaki gari langu nikaanza kuzihesabu vile vichochoro mpaka nikatokea katika mlango wa Jay. Niligonga mlango kwa muda bila kuitikiwa. Nilitamani kushusha kitasa nizame ndani, ila nikajipa kusubiri kidogo. Daudi jamani, wenyewe. Nani? Ni mimi. Niliposema tu vile nikashangaa mlango ghafla unafunguliwa. Mbele yangu akatokea D ambaye alishindwa kuvumilia akaanza kulia sana. D, vipi baba? Nini tena jamani? Nilisema huku nikaingia ndani, ghafla nikamwona binti wa kizungu amekaa kwenye kochi ananitazama. Kwa akili yangu ya kawaida tu nilijua yule alikuwa ni Ashley, maana Jay alishanieleza kidogo kuhusiana na yeye. Kilichoniumiza ni lile tumbo lake lililojaa. Nilipatwa na huzuni ya ghafla, nikageuka na kumwangalia D. D akainamisha macho yake chini. Hiyo ilimaanisha kuwa yeye ndio alikuwa ni mkandarasi wa ile shughuli. Nani amlaumu nani? Miaka inasogea na inakuja na vitu vipya. Ndio maana tulikuwa na iPhone 6, sasa hivi tuko na iPhone 14. Moyo wa binadamu ni kama app tu ya simu. Kuna muda inaiomba ulivike vazi jipya baada ya kulichoka lile la zamani. Wala hata sikutaka kumlaumu mtu. Kila kilichotokea kilitokea kwa sababu. Kwa hiyo nilikubali tu kupiga moyo wangu konde na kulijenga tabasamu feki usoni mwangu ili hali moyo wangu unavuja damu. Wifi, mambo, hujamwambia kama una dada yako jamani eti di? Ash, huyu ni rafiki yangu sana tangu tunasoma sekondari. Haikuwa rahisi kukubali ukweli, lakini ndio ukweli huo sasa ningefanyaje? Nilianza kuanganisha matukio, nikakumbuka siku ile Dia alivyokuja kunitembelea chuoni na Jay, kisha akakataa kunipa ulimi wake. Nikapata majibu kuwa hisia zake sasa hazipo kwangu tena. Moyo wangu ukachomwa na msumari wa nchi sita. Lakini kibaya zaidi sikutaka kulia. Nilitaka kutengeneza tabasamu feki usoni mwangu kuonesha niko sawa tu. Miaka yote niliishi kumpenda yeye tu. Niliishi nikiamini yeye ndio mtu sahihi katika maisha yangu. Kumbe wakati nawaza yale, mwenzangu alishafungua moyo wake kwa mwanamke mwingine, na moyoni mwake sikuwa na nafasi kabisa. Basi niliketi chini nikaanza kuyaangalia mazingira. Nikaona zile tembele zilizokuwa zinachambuliwa. Ni wazi kabisa walikuwa katika maisha magumu sana. Hey D, mnawezaje kupika jiko la mkaa ndani? Ni hatari, mkaa unajua unaua jamani. Gesi imeniishia Zebi. Nikaona tu stop it, sitaki hata kusikia. Nilisema kisha nikatoa 50,000. Ndiye akazipokea huku akiwa haamini. Naomba kanunue gesi na mboga tupike tule. Leo nitashinda na nyinyi hapa. Basi Dia alienda zake genkeni, nikabaki na Asha ambaye alikuwa akianiangalia sana muda wote. Nilijua atakuwa anajiuliza maswali mengi sana, lakini kitu ambacho sikutaka ajue ni kuwa nilikuwa na mahusiano na Di na bado nampenda. Unaitwa Ashe? Nilimuuliza kwa kimombo, Kiswahili bado alikuwa akijua, alikuwa na rashia rashia tu. Ndio. Oh, karibu sana Tanzania Ash. Asante sana. Kimya kilipita kwa muda, na muda huo natafakari maisha wanaoishi Di na mwenzake. Kiukweli ni maisha ambayo hata wanawake wa kibongo wengine wa sasa hawawezi kuvumilia kabisa. Nilivuta taswira nikajiweka kwenye nafasi ya Ash, nikajiona kabisa siwezi kufikia hata kidogo. Yaani ningekuwa mimi, Ndio yeye, ningeshakimbia na kurudi kwetu kwa njia yoyote ile. Nikagundua kwa nini Dee alikuwa anampenda sana Ash. Hisia zake kufa kwangu haikuwa ghafla, ni mapenzi yaliyoonyeshwa na Ash, na nakiri kweli kabisa Ash ni mwanamke na nusu. Basi Dee alirudi, tukaingia jikoni tukaanza kumsaidia kupika. Maana msisahau ni yeye ndio alinifundishaga kupika enzi zile. Ni mpishi mzuri sana. Mimi na Ash tukawa watazamaji tu na wakataji vitunguu tu basi. Chakula kikaiva tukala. Mpaka muda huo sikuwa nimemuona Jay. Ilibidi niulize maana pale ni kwake na nilitegemea kumuona muda wote. Jay yuko wapi? Mbona simuoni? Swali langu ni kama lilipoteza tabasamu juu ya nyuso zao. Wote wakainamisha vichwa vyao chini. Kuna nini Dee? Nilimuuliza Dee lakini hakunijibu. Nikamgeukia na Ash. Eti Ash, ni nini? Jay amekamatwa na polisi muda sasa. Na amekamatwa? Kwa kosa gani? Dee hakuwa na jinsi. Alianza kunipa mkasa mzima jinsi alivyokuwa na kesi anayohusishwa nayo. Nilishtuka sana kusikia Jay anahusishwa na kesi ya ubakaji. Nilitamani kufanya kitu kwa ajili yake, japo sikuwa na uhakika sana, maana kesi ya mauaji na ubakaji ni ngumu sana. Sikuwa na namna. Nilimuuliza Dee anachotaka kwa muda ule. Akasema anahitaji mtaji afufue tena kiduka chake cha Kariakoo. Niliangalia salio langu, nilikuwa na pesa za kutosha, hivyo nikampatia milioni 2. Dee wala hakuamini, akanikumbatia huku ananiomba msamaha kuhusiana na Ash. Nisamehe sana Zebi, sikuwa na jinsi. Wakati ulinilaghai nikajua sitaonana tena na wewe. It's okay, it's okay Dee. Naelewa ni ngumu sana kwa muda ule wote, kwa sababu wewe ni mwanaume. Nilikuwa nahisi uchungu, sikutaka kuongea sana. Nilishika njia nikaanza kuondoka, lakini Dee akanishika mkono, nikageuka. Wakati umefuta mapenzi yetu, lakini sisi ni marafiki, si ndio? Ya, sisi ni marafiki. Basi unaweza kumchagulia rafiki yako jina. Nimechoka kuitwa D. Nini kirefu cha D? Aliongea nikaona kabisa na maanisha. Jina lilokuja kwa haraka kichwani kwangu na nikaona ni sawa tu ni lile la kijana mdogo aliyompiga bwana mkubwa na kuliua kwa manati ya njiwa. Umevishinda vita ulivyokuwa unavipigana. Leo unaishi katika maisha sahihi Dee, na imani hata Mungu na malkia wake wanatabasamu huko waliko. Mbingu sasa ziko tayari kukupokea na kukuweka karibu na watakatifu. Dee, asante kwa kunipa heshima kukupa jina. Wewe utaitwa David kwa sababu umemshinda Goliathi. Wewe utaitwa David. Mimi naitwa David, alisema Dee. Sikuwa na muda wa kusimama naye pale. Niliona dalili za kubwaga machozi mbele yake, kitu ambacho sikutaka kukiona kinatokea. Dee alikimbilia nyumbani kwake akamkuta Asha anaosha vyombo. Uso wake ulikuwa na furaha mpaka Asha akauliza, "Nini tena baba?" "Mimi naitwa David." Nash, mimi naitwa David. Oh, David wangu. Walikumbatiana kwa furaha wakifurahia jina jipya lenye maana kubwa sana. Na hakika ilikuwa ni furaha kwao. Dee akiamini sasa shida zao zimeisha. Lakini wakati wao wanafurahia jina na wepesi wa maisha, kwangu ilikuwa ni tofauti kabisa. Nilikuwa na maumivu makali sana moyoni mwangu. Nilifika nikajifungia ndani ya gari nikalia sana. Nilimpenda sana David, niliumia sana kumuona akiwa anampenda sana mwanamke mwingine ambaye tayari ana ujauzito naye. Funika kombe mwanaharamu apite. Kama sio yako sio yako tu. Hisia ni kama ngozi ya mwili, hata uibadili vipi itajulikana tu ulikuwa na rangi gani. Ndio maana ni rahisi kulijua wowo halisi na wowo la Mchina. Nilikuwa na kazi nzito sana mbele yangu. Maumivu ya mapenzi niliweka kwanza kabatini, nikasema nitalia baadaye, sio sasa. Kesho yake mapema sana nikaamkia mabusu kumuona Jay. Nilifuata utaratibu wote na Jay akaletwa mbele yangu. Alikuwa amekonda sana jamani. Na kuwa yule Jay handsome, mtu wa mademu nayemjua mimi. Nilimhurumia, lakini alipokaa tu ilikuwa lazima ajibu kesi yangu, ndipo nisikilize naye kwake. Wefala, kwa nini hukuniambia? Kuhusiana na nini tena? Ashley, nilikwambia, sema umesahau tu. Uliniambia na mimba. Jay alishiwa na poze kainama chini. Nikaongea nikaanza kumlaumu sana kwa kilichotokea. Nilitamani ningekuwa najua nafasi yangu ni ipi. Laiti ningejua mapema basi hata nisingeondoka Finland. Ningeendelea tu kusoma huko.
Sasa hata nilichokirudia nilishakikosa. Zebi, nisikilize kwa makini. Kumbuka nilikwambia siendi kusuluhisha mahusiano yenu. Naenda kumsaidia Dee awe mahali anapotakiwa kuwa basi. Najua ukose la kujitetea. Na haya, niambie muuni wa kino kimekukuta nini? Umebaka na kuwa lini? Ash, mimi nimesingiziwa tu. Wakati haya yanatokea mimi nilikuwa Ulaya tayari. Sema umenijumisha kwa sababu waliofanya ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo umesingiziwa? Ndiyo. Na kwa nini unakuwa na marafiki wapuuzi? Ujana tu. Sasa uzee wako unalia jela. Wewe unaweza kuniokoa umu Zebi. Wewe na shangazi yake na D. Sawa, nitaangalia cha kufanya. Nitafanya kila ninaloliweza. Nilianza kumwangaikia Johnson, nikamtafuta wakili, nikaongea naye kila kitu. Akaongea na Jay pia. Kisha kesi ikaanza kunguruma rasmi. Ushahidi wa shangazi ulikuwa ni muhimu sana kwa sababu yeye ndiye angesema kila kitu. Angemtetea na kusema siku ile alikuwa naye Finland. Basi nilimfuata shangazi nikaongea naye na kumweleza kilichompata D, lakini hakutaka kutoa ushirikiano wowote na akataka kunitimua, na hapo nikaona hakuna njia nyingine zaidi. Shangazi, najua madhambi yako yote na usitaki nikupandishe kizimbani. Umeharibu maisha ya D tangu akiwa mtoto, na sasa nisipokuona mahakamani ujue na kufungulia kesi. Je, akifungwa tu na wewe unaenda jela maisha. Nilimtingisha kisha nikawa kama naondoka vile. Shangazi akapata muhaho. We binti, hebu subiri. Yes, shangazi aliingia kwenye biti yangu akaanza kuimba kuifuata rhymes yangu. Siku ya ushindi akasimama kizimbani na kumtetea Jay. Ushindi wake ulikuwa ni nguvu kubwa mno kwa sababu alikuwa na vielelezo vyote vya safari yao. Basi mahakama ikasikiliza kesi na kuamua Jay aachiwe huru. Wote tulifurahi sana. Jay alifurahi mno, hata Ash pia. Jay akaachiwa huru na kurudi zake mtaani. Neema ikaja na neema yake pia. Hatimaye akaunti za benki za Ash zikaachiwa. Baba yake Mr. Stone akamwachia na kumuingizia kiasi kikubwa sana cha pesa. Dee na Ash wakanunua nyumba nzuri tu maeneo ya Gongo la Mboto. Wakanunua gari la kutembelea na kufungua supermarket kubwa mjini. Dee akasimamia na akili yake ikawa imechangamka katika biashara. Ash akajifungua salama mtoto wa kike, mtoto ambaye aliamua kumuita jina langu. Kichanga kikaitwa Zabibu. Nilifurahi sana kwa heshima ile. Jay naye alipewa mtaji na miliki duka kubwa sana la simu na vifaa vyake Kariakoo. Maisha yake sio yale tena. Nilishuhudia mabadiliko ya maisha yao kwa ukaribu sana na kuamini kweli Mungu ndiye jibu. David sasa ameokoka na anampenda Mungu sana. Mafanikio yake ameelekezea zaidi kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu na yatima ili wasije kupitia hali aliyopitia yeye. Amemsamehe shangazi na hataki kumshtaki, japo huwa tunamshauri afungue kesi, lakini hataki kabisa mambo yale. Anaamini mtu anahukumiwa na Mungu na sio wanadamu. Nakumbuka maneno ambayo aliniambia siku ile nilivyomshauri afungue kesi. Zebi, maisha niliyopitia ni mabaya sana. Na nasikitika sana kuona ni mwanadamu mwenye damu na nyama ndio alitaka mimi nipitie maisha yale. Ila siwezi kumfungulia kesi kwa sababu hakuna hukumu inayomfaa hapa duniani. Naamini Mungu anayo hukumu yake sahihi kulingana na matendo yake. Mimi nimekubali kuliacha hili lipite. Ila kama Mungu huwa anapanga kweli maisha ya mtu na kuyaandika, basi nitamuuliza siku nikifika mbinguni, kwa nini kitabu changu kiliandikwa hivi na kiliandikwa kwa kalamu gani, ya wino au ya mkaa? Wote walionikosea nimewasamehe. Na wewe Zebi, naomba unisamehe kwa kushindwa kukusubiri na kukatia tamaa kwako. Muhimu ni una furaha David, mengine ni ziada. Na hukuwa bahati yangu. Mimi sasa ni mwanafunzi, niko mwaka wa 3 hapa UDSM. Sijawahi kuingia katika mahusiano tena. Niko namsubiri mwanaume wa maisha yangu, japo kila nikifumba na kufumbua macho yangu namuona David, lakini David ni baba watoto wawili na sasa yupo katika harakati za kubariki ndoa yake. Nikimaliza kwa hapa simulizi hii ya ukweli, na wahusia chungeni sana familia zenu. Tusiwaamini watu baki katika malezi ya watoto. Uchungu wa mwana hujuai mzazi. Sasa kuna kesi nyingi sana huko mitaani, kesi za watoto waliolawitiwa na kubakwa na watu waliowaamini sana. Dunia imebadilika sana. Wengi mashoga ukiwauliza wameanza wapi, watakujibu walianza kufanyiwa michezo michafu wakiwa watoto na watu wao wa karibu. Na imani sasa kila mtu ataubeba msalaba wake.
Beba mizigo yako kichwani, acha kuishusha mikono yako kwa watu. Sina mengi zaidi. Lengo ni kuifundisha na kuiokoa dunia na majanga mengi yanayotufika. Mimi Zabibu nawatakia maisha mema ndugu zangu. Bado sijapata mchumba mwenye anajiona anaweza kunifaa. Nitamwachia mwandishi namba zangu. Kazi kwenu. Basi mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iitwayo Shangazi Alinigeuza Mwanamke Ili Niweze Kusagana Naye. Usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na uandishi na ujumbe wetu kwa jamii. Maoni yako ni muhimu sana sana kwetu. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane kituo kinachofuata. God is good, eh? Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo, mimi namuita King of Love Stories. Mimi naitwa Ibrahim Kalage, ndio nakaa kwenye mic masaa yote, episode zote 6 kukupa utamu uondo mzuri wa simulizi hii. Tafadhali nikuombe sana usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu zote ambazo tunaziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu. Ciao, tukutane katika story ijayo.